Yetu ya habari kwa kusomea habari za michezo na burudani. Rais mstaafu wa awamu ya nne Dkt. Jakaya Kikwete amewahimiza Watanzania kuiunga mkono timu ya taifa Taifa Stars kwenye mchezo wake wa kuwania kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya Algeria. Kikwete amesema timu kwa sasa iko vizuri na ana imani wachezaji wa Taifa Stars watapambana ili kupata ushindi kwenye mchezo wa kwanza utakaochezwa hapa nyumbani. Hivyo ni kwa wananchi tu kuwaunga mkono ili waweze kufanya vizuri.
Ombi langu kwa Watanzania ni kwamba tujitokeze kwa wingi, tuunge mkono timu yetu ya taifa, tuishangilie sana tena sana. Tukifanya hivyo tunawapa moyo wale walioko ndani na wenyewe wakiongeza kujituma, wakijua kwamba sisi tulioko huku nje tunawaunga mkono, naamini timu yetu itafanya vizuri, pamoja na kwamba tunacheza na timu, maana sasa hivi katika bara la Afrika kwa ranking ndio timu bora kuliko zote Afrika. Tunacheza nayo hivyo, lakini navyosema hata hawa wanafungwa tu, hata hawa wanafungika kwa sababu hata baada ya kutoka kwenye kombe la dunia walipokuja kwenye kombe la Afrika hawakufanikiwa. Kwa hiyo kama vile ambavyo wenzetu waliweza kuwashinda kwenye kombe la Afrika Algeria, na sisi tunaweza kuwashinda tu. Lakini nachosema mwalimu amechagua timu nzuri, wamepata mafunzo kiasi cha kutosha, kilichobakia ni wachezaji wenyewe kujituma, na sisi Watanzania tuwaunge mkono. Tukiwaunga mkono, mimi naamini. Sasa naomba sana tuunge mkono, tujitokeze kwa wingi, iwe ndio zawadi ya kwanza tunayompa rais wetu mpya.
Amesema hayo akiwa nyumbani kwake Msoga mkoani Pwani na kusisitiza kwamba mchezo huo dhidi ya Algeria sio mwepesi, ila wachezaji wa Taifa Stars wakipambana wanaweza kuitoa timu hiyo bora kwa sasa hapa barani Afrika na kufanikiwa kusonga mbele. Mchezo huo baina ya Taifa Stars na Algeria utachezwa siku ya Jumamosi ya Novemba 14 kwenye dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam, na mchezo wa marudiano utachezwa siku tatu baadaye huko nchini Algeria, na mshindi kwa mechi hizo zote mbili atafuzu kuingia hatua ya makundi ya kuwania kufuzu kwa kombe la dunia.